أنا مسلم، ديني الإسلام وتحيتي.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin. Amma ba'd. Akhi al-mubarak wa ukhti al-mubaraka. Kwa mara nyingine tunakutana kwenye halaka ya 15 kwenye kipindi chako cha Pendeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, yakiwemo miongoni mwa mambo ambayo yenye kumfanya huyu bin Adam awe atapendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kule kumpenda ndugu yake kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika hili yamekuja mapokezi na asli ya hadithi utaipata kwa al-Imam Malik kwa isnadi ambayo kwamba ni sahih, na mapokezi yenyewe yanatoka kwa Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu, anasumulia kuwa alimsikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, yamewajibikia mapenzi yangu wale wenye kupendana kwa ajili yangu. Allahu Akbar. Naam, najua tunapendana mimi na wewe, lakini kupendana kwetu ni kwa malengo gani? Je, ni kwa malengo ya kidunia zaila yenye kumalizika? Je, kupendana kwetu ni kwa uzuri wa sura? Ikiwa ni kwa malengo ya kidunia ni yenye kumalizika, na ikiwa kupendana kwetu ni kwa uzuri wa sura, uzuri wa sura unamalizika, isipokuwa mapenzi ambayo kwamba yaliyoasisiwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haya mpaka siku ya Kiyama Allah atawaambia, ya ibadi la khawfun alaykum al-yawm wala antum tahzanun. Wote walikuwa wakipendana duniani watakuwa ni wenye kupigana na kufanyiana uadui, isipokuwa wale wachaji Mungu ambao waliojenga mapenzi yao kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mapenzi yao yataendelea hadi siku hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaambia ingieni peponi kwa rahma yake Subhanahu wa Ta'ala, na hatimaye watakwenda kuwekwa chini ya kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, siku ambayo kwamba hakutopatikana kivuli kingine isipokuwa kivuli cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie kupendana kwetu siku zote iwe ni kwa ajili yake Subhanahu wa Ta'ala, na kutafarikiana kwetu iwe ni kwa ajili yake Subhanahu wa Ta'ala. Hakika yake Subhanahu wa Ta'ala ni muweza. Wassalamu